Wanapika kuku, huwezi kuzila vizuri.
Ndio.
Wananunua samaki, huwezi kuzila vizuri.
Kabisa.
Mdomo uko hivi, huwezi kuachama.
Umeathirika tayari. Umeathirika.
Oh. Wakikupeleka ICU unakula kwa mrija.
Ndio. Bahati mbaya, kundi la watu wengine hawajui madhara ya presha. Hapo ndiko ambako kunaingia shida zaidi ya kuendelea kuathirika kwa shida ya presha, kwa kuto kujua tu kwamba nini ni matatizo au ya madhara yanayoletelezwa na presha kuendelea kukaa juu.
Hata mimi naonaga, unajua ukikaa hospitali unaona wengi Oh, wagonjwa.
Sawa. Wanekuja
Oh. Kuna mtu nakuta tayari yuko kwenye wheelchair hivi.
Analetwa.
Brain haifanyi kazi, ni paralyze.
Oh, upande mmoja kumepata shida.
Pressure chief, huku kwenye brain Kiharusi.
Imeathiri.
Kuru mdomo Ni hapo chifu.
Tayari umepinda. Upande huo haufanyi kazi.
Kwani wewe unaona? Ndio raha ya pepo sasa.
La pressure.
Wewe unafikiri tunasikia unafikiri ni mchezo. Oh, mtu alikuwa vizuri tu.
Sawa.
Brain huku hawezi kuwa tena vizuri.
Ndio.
Kiharusi ni hatari chifu. Yaani wewe unatuhera vizuri.
Sawa.
Wanahemea nyama nyumbani. Huwezi kuzila nyama.
Huwezi kula. Kabisa.
Unaelewa wewe?
Upande si umeathirika. Ndio.
Wanapika kuku. Huwezi kuzila vizuri.
Ndio.
Wananunua samaki. Huwezi kuzila vizuri.
Kabisa.
Mdomo uko hivi. Huwezi kuachama.
Umeathirika tayari. Umeathirika.
Oh. Wakikupeleka ICU unakula kwa mrija.
Ndio. Badala ya mdomo.
Ndo kazi ya pepo sasa hapa.
Wewe.
Oh. Unaenda, unaenda, unaenda na wewe, unaenda tu.
Ndio.
Pepo buriani Kwisha.
Umefariki.
Ndo hivyo sasa. Ndio maana tunataka mtu ambaye pepo halijakomaa.
Ndio.
Oh, aje kwenye kliniki ya kimungu hapa.
Sawa.
Pata principle sahihi.
Ndio.
Ni lifestyle hii. Pepo hilo ni kusambaratisha.
Sawa.
Kwisha. Unaweza ukatupata hapa Misikilo Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Unaweza kwenda pale Dar es Salaam Manzese Tip Top.
Sawa.
Kuna ofisi yetu ya Effective Diet pale.
Ndio.
Kazi yetu ni kukufundisha principle, new lifestyle. Fyatua tu.
Uishi kama watu wengine.
My friend, stay healthy, be productive.